Kwa ambayo tumeyasikia kwa Simba Sports Club, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya ushirikina. Hakuna chochote zaidi ya ushirikina na uvivu wa fikra. Allah tabaraka wa taala anasema katika haya ambayo wameyazungumza Simba Sports Club, tunawazungumzia wale ambao wanazungumza kuhusiana na jasusi ambaye sisi anatuweka mjini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Narudia tena na mnisikilize kwa umakini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wala taktulu nafsi, na wala msiue nafsi, na wala msifanye nini? Msiue nafsi. Allati ambayo harrama Allahu, ambaye ameharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa kutaka nani? Sasa tuwaulize ndugu zetu, hicho kisomo wanachoenda kukisoma, hiyo albadiri wanaoizungumza, hata matamshi wanashindwa kuyatamka, ni albadiri ya namna gani ambayo wanakwenda kuisoma? Kwa lengo lipi? Mwenyezi Mungu amekataza sisi tusiue isipokuwa kwa kutaka nani? Ukiona binadamu yoyote amekufa, basi Mwenyezi Mungu ametaka huyo mtu afanye nini? Jasusi, tukuhakikishie, huna sababu, hakuna kipengele chochote kinachokubaliana na Mwenyezi Mungu ambacho kinakufanya wewe nafsi yako leo watu waikatili. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo sisi kama mainfluencer wa klabu ya Yanga tunamhakikishia jasusi yetu aendelee kutuletea taarifa, aendelee kuweka mambo wazi, mambo hadharani. Sisi ndio wasomi wakubwa kuliko wale wanaotisha watu kwa kuvaa kanzu. Mtu anaanzisha presi kuanzia mwanzo wa dakika ya kwanza zaidi ya masaa 12, hakuna aya hata moja, hakuna kipengele chochote alichomtaja Mungu zaidi ya kuzungumza, mwanangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Fa inna shirka, hakika ya shirki, la dhulmun adhim, ni dhuluma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hakuna chochote wanachokifanya,
Takbir!
Hakuna kitu chochote wanachokifanya mainfluencer wa klabu ya Simba na wengine ambao tunaona wanazungumza katika hizo presi zao zaidi ya ushirikina uliowajaa katika mioyo yao. Ndugu zangu, elimu imelala, tunafahamu kila kitu, hakuna albadili ya hivyo. Tunamhakikishia jasusi kuanzia leo, mimi Machiri Yanga, kuanzia leo mimi Machiri Yanga nitakuwa na visomo maalum vya kumlinda jasusi wetu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe wenzangu waendelee.
Kikubwa cha kuongea, wanayanga wote, ukijua mwana Yanga, basi lengo letu ni kumlinda jasusi.
Sasa
kwa sisi wa Dar es Salaam ambao tuko Dar es Salaam karibu na makao makuu hapa, matawi yote ya Dar es Salaam tunawashauri tarehe 22 kutana makao makuu. Tutachinja ngamia ili tumlinde nani? Jasusi. Na bahati nzuri nipata bahati leo ndugu zangu amenionyesha yule jasusi. Yule jasusi ni hatari. Nikajua ni mtu mmoja basi mfahamu, kumbe anajulikana. Kumbe ni mtu ambaye kila mmoja anamfahamu. Hata yeye mkimwonyesha mnamjua ni huyu jasusi mwenyewe. Ila kwa ndugu zetu wale wanangu wa mikoani, matawi yote mikoani, Mwanza, Kigoma, wapi. Siku hiyo kwa sababu hana uwezo kwa Dar es Salaam, kwa sababu tu wananga tuko wengi nchi nzima. Basi tarehe 22 pia apige dua. Hata kama uwezo wa kuchinja ngamia hawana, kwa lengo ya kumlinda jasusi, kwa sababu anatuletea siri ndani ya klabu yetu ya Yanga. Basi wachinje hata ng'ombe hata mbuzi, kata uwezo wa mbuzi apige hata ubwabwa tu watu wale. Mtapochinja mnyama inapomwagika damu, basi tutamlinda jasusi. Dua nayo wataifanya siku wanayopanga, basi Mwenyezi Mungu atafanya pesi. Hilo dua halitafanikiwa kwa jasusi ambaye anatuletea siri ndani ya Yanga. Jamani, wana Simba mimi kama wako sawa. Yeye tengeneza timu yao, singizia visingizio yote, tusome dua. Sifanyeje? Jamani, tengenezeni timu. Hivi je, mshangai? Anatoka Shabalala anaingia Boka. Angalia hesabu. Sasa kule toka Mligo anaingia nani? Anatoka Mligo kwa Simba anaingia nani? Anatoka Nangu anaingia nani? Tengenezeni timu, sio visingizio vya kuomba dua mapunguzi mapumbazi ya makolo wenzenu. Hii madua mnaopiga dua mnapoteza. Sababu huyu ambaye jasusi mwenyewe yuko Yanga siku nyingi, wala sio siku, yuko Simba siku nyingi, sio juzi. Sasa bado hajasoma dua siku nyingi. Toka aje Ally Kamwe ndani ya Yanga, kaja na yule jasusi kapeka Simba. Sasa kaja leo. Ally Kamwe kaja lini Yanga? Na yule jasusi yuko ndani ya Simba la sisi siku zote. Nyinyi mnamshangaa jasusi eti yeye jasusi. Mbona mmekata msema jasusi? Jasusi ambaye yuko Simba katotea Yanga, ndio katotea ubingwa wa kwanza, katotea ubingwa wa pili, katotea ubingwa wa tatu, ubingwa wa nne.
Sasa shida iko wapi? Kwa leo bingwa wa tano mnamwona jasusi leo. Tengenezeni timu. Huu mzigo ni wa Berkane. Jamani, mimi nachokoshoa ndugu zetu wana Simba, msitafute visingizio. Leo mnalumbana huko, leo moto. Kuna kundi mimi na sisi tuko tena Karume hapa. Tunajianda na makolo tena nao. Tawi lao sasa hivi wamegawanyika. Mwenyekiti kwa upande wa anataka Mo, katibu anataka Mangungu. Wenyewe kwa wenyewe wamegawana. Kuna wengine kwambia mashabiki wanachama wanakuambia sasa tumtaki nani? Matola ndo anayehujumu timu kwa sababu kiasi kwa yake siku zote. Sasa unaona kuna shida hapo. Lakini kwa sababu gani? Ni kazi ya nani?
Jasusi.
Jasusi. Tunamshukuru kwa kweli jasusi. Nilijua mgeni, kumbe namjua yule mzee maskini Mungu. Ni mtu mwenye heshima zake, lakini yupo pale kwa kazi maalumu, kazi ya Ali Kamwe. Hapo mtu akamwambia eti Ali Kamwe Yanga aondoke, aondoke. Hapo Jasusi akiondoka kutapata habari. Sababu Jasusi yupo Simba kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Ali Kamwe. Sasa Jasusi tumtoe. Mimi nasitaki kuongea sana na hasira na jamaa, sababu siwapenda kuwaona. Na mimi niishi hapa ndugu zangu.